Iliyokuwa tarehe 27 ya mwezi huu wa 11 na mwaka huu wa 2024, vurugu ziliibuka katika kituo cha kupigia kura cha Site 1 mtaa wa Mlimwa jijini Dodoma kati ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Dodoma Aisha Madoga na wasimamizi wa uchaguzi baada ya mwenyekiti huyo kubaini wapiga kura ambao hawakujiandikisha kwenye daftari la mkazi wakiruhusiwa kupiga kura. Chanzo chetu cha habari kilimtafuta msimamizi wa uchaguzi mkoa wa Dodoma Charles Maduma ili kujua iwapo anafahamu kuhusu vurugu hizo na kilichoelezwa na mwenyekiti huyo, na kuahidi kuwa anafuatilia ili kubaini kilichotokea. Hata hivyo, msimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa halmashauri ya jiji la Dodoma ambaye pia ni mkurugenzi wa halmashauri hiyo Dr. Frederick Sagamiko alisema vurugu zilizoibuka katika kituo cha kupigia kura cha Site 1 mtaa wa Mlimwa jijini Dodoma kati ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoani humo Aisha Madoga na wasimamizi wa uchaguzi ni mpango mahususi wenye nia ovu ya kutia dosari zoezi la upigaji kura. Dr. Sagamiko alitoa ufafanuzi huo Jumatano Novemba 27 mwaka huu wa 2024 ofisini kwake jijini Dodoma mara baada ya kusambaa kwa picha mjongeo video kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikionesha vurugu hizo. Vurugu hizo ziliibuka baada ya mwenyekiti huyo kubaini wapiga kura ambao walielezwa kuwa hawakujiandikisha kwenye daftari la mkazi lakini wakaruhusiwa kupiga kura. Kwa upande mwingine, jeshi la polisi mkoani Dodoma linamsaka Aisha Madoga ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Chadema mkoani humo, na hivi ndivyo ambavyo chanzo chetu cha habari kinatueleza. Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma limethibitisha kumtafuta mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoani humo Aisha Madoga kwa ajili ya uchunguzi kuhusiana na madai aliyoyatoa kuhusu dosari katika uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika Novemba 27 mwaka huu wa 2024. Chanzo chetu cha habari hii kimefuatilia madai hayo kufuatia malalamiko yaliyoibuka mitandaoni ambapo Aisha Madoga amelalamika kuwa polisi wanawasumbua watu wa karibu naye akiwemo mama yake mzazi bila yeye mwenyewe kupatiwa taarifa rasmi za kuitwa polisi. Madoga ameeleza kuwa hajapokea wito wowote kutoka kwa jeshi la polisi na kwamba vitendo vya polisi kufika nyumbani kwa familia yake bila kumjulisha vinamfanya kuhofia usalama wake. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma SACP George Katabazi amethibitisha kupitia mawasiliano ya simu na chanzo chetu cha habari kuwa jeshi la polisi linamtafuta Aisha Madoga ili kumhoji zaidi kuhusiana na madai yake. Kuna mambo ambayo aliyadai, kwa hiyo tunamtafuta tuweze kumhoji zaidi. Yeye mwenyewe akifika akaripoti, sisi hatuna tatizo. Tunaendelea na uchunguzi na mambo yakisha kamilika tutatoa taarifa kamili, amesema Kamanda Katabazi. Ikumbukwe kuwa mnamo Novemba 27 mwaka huu wa 2024, siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa, Madoga Aisha alionekana kwenye picha mjongeo, yaani video, akizozana na wasimamizi wa uchaguzi katika kituo cha Site 1 mtaa wa Mlimwa mkoani Dodoma. Alidai kuwa baadhi ya wapiga kura wasio na sifa waliruhusiwa kushiriki katika zoezi hilo, jambo lililozua sintofahamu. Jeshi la polisi limeeleza kuwa linapitia madai yote kwa kina na litatoa taarifa kamili mara baada ya uchunguzi kukamilika. Hii ndio habari ambayo imetufikia muda huu katika meza yetu ya habari. Hii ni Habari Kiganjani. Niendelee kuwasihi tu, endeleeni kukaa karibu na chaneli hii kwa habari zaidi.